Changamoto tano za kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi. Ni muhimu sana kutambua kwamba wanawake ambao wameolewa na wanaume wengi hukumbana na hizi changamoto. Kwa hiyo kama wewe unategemea kwamba siku moja nataka uolewe na mwanaume mwenye hela nyingi, basi tegemea changamoto hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kukosekana kwa ukaribu kati ya mwanamke na mwanaume. Hii inamaanisha kwamba kuna wanawake ambao au asili ya mwanamke anapenda kupigiwa simu, anapenda kusifiwa sifiwa, lakini unapoolewa na mwanaume mwenye pesa, hii lazima utakumbana nayo changamoto ya kutokuwa karibu na mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya bao moja. Mwanaume ambaye ana pesa nyingi, hata kama anakupenda sana, yeye pesa ndio kitakuwa kipaumbele chake, au mambo ambayo yanahusiana na fedha ndio kitakuwa kipaumbele chake. Kwa hiyo bao moja litakuwa linatosha kwake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya kutokuandaa wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo. Na pia changamoto ya nne, kufanya style yeye ambazo anataka. Kama wewe hutaki hiyo style, lakini fahamu kabisa kwamba lazima utafanya kwa kile ambacho au kwa style ambayo yeye anataka. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo. Na pia changamoto ya mwisho ni changamoto ya kukulazimisha kile ambacho hutaki kufanya. Mfano, anaweza akawa anataka kufanya kinyume na maumbile, lakini kwa sababu wewe huna fedha na umeolewa na mtu mwenye hela, hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo katika hiyo ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba endapo kama utaolewa na mwanaume mwenye hela, utakumbana na hizi changamoto tano ambazo nimeweza kuzitaja. Kama unahitaji kupata ushauri au vile za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713 7287 36, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36.